Wana Yanga, Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Twende wote, Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Kipa.
Lakini Simba anasema msimu huu ubingwa wanaohitaji na ni wa kwao, wanasema Simba.
Wallahi wa billahi, nilipozaliwa kwa babangu, nife kafiri, nife kabisa, Mungu aniue. Simba hawezi kuchukua ubingwa leo wala kesho. Simba atachukua ubingwa mpaka Maizumu afikishe miaka 35 au Maizumu kila kichekeshaji kina miaka 9 sasa hivi.
Maisuma ndo nani?
Mwanangu Rabia ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 65 ndio Simba atachukua ubingwa. Simba ni mbovu. Haya, Ateba mwenyewe, Ateba ni mfupi kinu kirefu. Kuna mtu pale. Kibu Denis mwenyewe ana mguu kama Paula Kajala. Hakuna kitu. Hii ndio Yanga. Simba mbovu, bado ni mbovu.
Lakini uko sawa.
Sasa hiyo ligi sitakuwa ya kwenu peke yenu kwa maana hiyo sasa.
Mimi nilivyo ngoja.
Ligi hiyo itakuwa ya kwenu peke yenu sasa.
Ni kweli mimi nilivyosajili wachezaji wangu wa Yanga, sijasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Shetani. Ni kweli.
Sina na Simba.
Ni kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijamaliza, kama wewe unampenda Dube, pigeni makofi 30.
Ni kweli.
Wana Yanga tumehangaika sana. Mimi nimelala kwa Mwamposa siku 30, nimechukua ile barua, nimeandika nataka huyu afunguliwe. Nikatoka nikaenda kwa Richard Mwacha, nikatafuteni maustazi, tukaomba dua, tukatoa masodaka. Hey, Mwenyezi Mungu katuonesha ishara yetu. Dube kafunguliwa. Kitachofuata watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu humu ndani.
Yanga anaongoza.
Nawaambieni, narudieni tena.
Yanga anaongoza kundi. Yanga anaongoza kundi.
Nimesemaje?
Yanga anaongoza kundi.
Tulia, tulia na wewe.
Yanga anaongoza kundi.